Naam, wahenga wanasema utavuna ulichokipanda, au sio? Kwa mfano baba, shikamoo.
Naam, naam. Marhaba, habari yako?
Habari ya jioni.
Salama.
Wahenga wanasema utavuna ulichokipanda. Kwa mfano, ukipanda hoho unavuna nini?
Naam. Unavuna hoho, unavuna hoho.
Unavuna hoho. Na mbegu za hoho ndo
Mbegu za hoho ndio hizi, na ukiotesha hoho unavuna hoho, ukiotesha pilipili unavuna pilipili.
hizo hapo, sio? Na ukiotesha pilipili, au sio? Kwa mnacho kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Lakini zamani mlikuwa mna mbegu zenu za asili, si ndio? Mfano wa mbegu za asili zilikuwa ni kama nini?
Kama maboga,
Aha.
pilipili hizi, yaani maboga kama haya ni chakula kizuri sana.
Ndio. Kwa mfano nyewe zamani maboga mlikuwa mnayatumiaje?
Tunayatumia kama vile kupika, kama vile kuyakausha, kugeuza unga, kuchanganya na mihogo na kula ugali.
Aha. Kuyakausha. Ah?
Ugali ule unakuwa na sukari sukari kidogo.
Shikamoo. Kwa ni sukari ya asili.
Aha, safi sana, yaani sukari ya asili.
Lakini kitu kingine ambacho nataka nifahamu, ukiacha boga lenyewe, mbegu za maboga mlikuwa mnatumia kufanya nini?
Naam, ndio. Mbegu za maboga hizi kuna mafuta.
Mlikuwa mnatumia kama mafuta?
Kama mafuta inakamuliwa, hii inakamuliwa kabisa kama vile alizeti.
Ndio. Okay.
Inatokea kuna mafuta ya boga.
Mafuta ya boga.
Mafuta ya boga yamo humu ndani humu, ambayo vile vile kwa kweli yanatumika kwa vyakula vingi, yana ladha nzuri.
Aisee, hongera sana. Kwa mkulima ambaye anataka kuanza kulima, labda afahamu kulima mazao mengi, si ndio?
Naam. Ndio.
Kwa akitaka kwa mfano aanze kulima boga. Boga lina changamoto yoyote?
Boga kwa kweli watalii wengi wanalipenda boga.
Watalii.
Watalii na watu aina mbalimbali ambayo waliopo wanapenda kitu kinaitwa boga, maana boga lina umaarufu wake. Alafu lina vitamini fulani A, kuna E, kuna D, unaona eh?
Ehe. Ehe.
Na kuna C. Vile vile F na yenyewe inatumika humo humo kwenye boga kwa sababu ni wanga. Kwa hiyo ina rutuba fulani kwenye mwili, yani ina nguvu fulani yani ndani ya mwili kwa madini ya chuma kuongezeka.
Okay, ndio. Chuma.
Naam.
Safi sana.
Hata mwanaume wakati ukiwa labda aidha una haja sana ya mapenzi nini, ukikutana na mpenzi wako mkiwa mmekula maboga mchoki, yanafanya mwili unakuwa kidogo
Sawa, sasa baba, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
very. Naam, naam.
Zamani au sio?
Ndio, ndio, ndio.
Ulipokuwa jeshini, ulikuwa unavaa nguo gani sana sana?
Sasa napenda kuvaa kombati, mikanda.
Mhm.
Kuna mkanda mwekundu wenye nyota nyota na kombati zenyewe za kijani zenye rangi nyekundu.
Mhm. Maana watu wamekusifia, wamesema kuna muda ulikuwa unatembea kijeshi.
Yani kama unaelewa tena MP.
MP, eh?
Kwa hiyo nguo zangu zinakuwa na alama nyekundu, kofia yenyewe ni crown kama vile trafiki, ila yenyewe ina rangi ya kijani na ina ngao au nyota inaweza.
Eh. Kama trafiki. Sasa vijana waliogopa maana uliwatisha, ulisema ulikuwa unatembea na mabomu na mabomu.
Kipindi hiyo sasa, wakati niko kwenye vita, lazima nivae nguo za kivita, alafu pale nakuwa na filimbi, radio call na kuwa na vifaa vingi kwa ajili ya kujilinda, na sana sana naweza nikaangalia dira, kama vile nikiwa na dira yangu nikiwa naangalia radio call lazima inaweza nikaitumia kwa kuwasiliana na wale makamanda wa vikosi, alafu najua kinachoendelea.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ah, okay, unaambia kinachoendelea, sio?
Alafu ile dira wakati nikizungusha kuangalia maadui waliko kila kona, kujua kwamba wako sehemu gani, kama kaskazini, kusini, najua kwamba wako sehemu gani. Kwa hiyo naweza nikatuma mabomu ya kutumia gesi yakaweza kuwakuta kuwatuliza, alafu wakapombaa ili jeshi langu liweze kuwafikia.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia mabomu, ulikuwa unarusha kutumia gesi.
Natumia gesi, yaani gesi ile ni nzuri zaidi, kwa sababu unakuta saa nyingine vita vinavyotokea lazima niwepo, na nikiwepo mimi natumia gesi ambayo gesi ile lazima niitumie kwa kutumia radi.
Ndio. Mm.
Radi gesi inaweza ikawasiliana na gesi mara moja, kwa sababu gesi ina punch ile radi inaweza ikaenda mbali na kupasuka, sababu gesi ni upepo na ule upepo ni mkali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Gesi ni upepo. Sawa. Ndio.
Sasa wakati ile radi inapokuwa imekumbwa na ule upepo kwa kasi, inashindwa, lazima ikapasuke.
Inashindwa.
Kwa hiyo inaweza ikapasukia kwenye mti, mti ukagawanyika.
Okay, okay. Kwanza mimi nikupongeze kwa teknolojia ambazo mlikuwa mnatumia jeshini.
Naam.
Ni teknolojia za hali ya juu sana.
Sana.
Unajua watu wengi mabomu wanajua kurusha kama mawe. Lakini wewe ulikuwa unatumia gesi
Kuna kama yale kuna yale mengine ya kupuliza.
ya kupuliza. Unapuliza bomu linatoka.
Unapuliza bomu linatoka. Alafu kutumia tarumbeta zile, kuna hewa pumzi ambayo mnaweza mkazishika Mkiwa angani mkashika zile tarumbeta mkipuliza, inaenda mwisho wa dunia. Sasa pale kuna kifaru. Kifaru vile vile tunaweza kuelekeza sehemu za mabomu na sehemu za mizinga, alafu kuna aeroplane, ndege.
Ndio. Ndio.
Ndege tunaweza tukapita juu, tumeegesha sehemu za mabomu na zile sections za mabomu, tukijua kwamba hapa tukifika sehemu fulani adui wao watakuwa pori hili na hili pori, ina maana hao adui tukiteremsha mabomu tunaona lazima tuteremshe mabomu kulingana na jinsi tutakavyoona adui wapo, kwa sababu viazi vinateremka.
Ndio. Ina maana nyinyi mkiwa kwenye ndege juu si mnaona? Ndio. Maadui. Watu wanashangaa huko chini mara viazi vinashuka. Wanalipuka.
Ehe, 100% tunaweza tukatumia ndege inayopita maili 150 kwenda juu, kwenda juu, au tukatumia helikopta.
150. Okay. Kwa mfano baba, kitu kimoja nilikuwa nataka nifahamu kwa sababu unajua mimi ndege sio mzoefu. Wewe mwenzangu kidogo kwa sababu ya jeshi ndio maana umekuwa mzoefu kwenye ndege.
Sio mzoefu. Na
Kwa mfano mpo kwenye ndege juu angani, mafuta yameisha, unafanyaje kuongeza?
kwa pale juu tunachukua na akiba, kwa sababu kwenye ndege tunajaza mafuta kabisa tenki, full tanki, alafu kuna akiba ya tenki lingine litakuwa liko tayari, kwamba pale mafuta yakisha kwenye hili tenki hili tunatumia tenki hili, tutakuwa tumefika safari yetu.
Mafuta yameisha kwenye ndege unafanya ndio. Ndio. Full tanki. Ndio. Ndio, sawa. Ndio. Ah, okay.
Endapo kama tunaenda labda Amerika na tukatumia tenki nne.
Ndio.
Sasa tenki nne tunaenda usiku na mchana, na ina maana pale tenki la kwanza likiisha tunatumia tenki la tatu, na tenki la tatu likiisha tunatumia la nne, na la nne likiisha tunatumia la tano.
Safi. La tatu. La pili. La tano.
Unaona? Kwa hiyo matenki haya yote yatakuwa yana mafuta. Kwa hiyo tunapoenda yakiisha lazima naam, na vyakula mule mule na hoteli imo kule kule, ila moto ni hatari kwa mafuta ya ndege.
Safari lazima iwepo na lazima mfike. Aisee, mi nawapongeza nye mlikuwa na ndege ambazo ni za kisasa.
Ndio.
Safi sana. Ni kitu kizuri.
Sana sana.
Nadhani vijana wanasikiliza na wenyewe wana kiu ya kujiunga na jeshi na wanafahamu mafunzo ambayo yanatokea kwenye jeshi.
Naam, naam,
Nadhani wanakusikiliza wewe, watajua cha kufanya.
naam. Na hakika kabisa nimewapa karibu kwa muda mrefu, karibu miaka sasa hivi 30, nikiwaambia nafasi ipo jeshini kuanzia polisi, waliomaliza darasa la saba bado wanaruhusiwa kwenda form 1, na wale wengine waliomaliza kidato wanaruhusiwa kujiunga jeshini, migambo wanaruhusiwa kujiunga bado jeshini.
Ndio. 30. Ndio. Ndio. Jeshi mnaruhusu. Jeshini nafasi zipo.
Yani jeshi linaruhusu, nafasi zipo, wajifunze, kwa sababu tunahitaji vijana wote wakakamavu sana.
Unataka vijana wawe wakakamavu. Wakakamavu. Sio kijana anaamka saa 3 asubuhi.
Halafu tuwe na viongozi ni sisi sisi tujichague, kwa sababu endapo watakuwa wamezingatia mafunzo vizuri, hata uongozi wataweza.
Ndio. Safi. Mimi nikupongeze baba.
Naam, asante na wewe.
Nikutakie usiku mwema.